Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban barakan fihi wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasr al-haq bil haq wal hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu at-ta'allum wat-ta'lim wa nafa wal-intifa' وفاد والاستفادة والحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم ودلالة على الخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Kwenye tulishia walaili idha yasri, kuwa usiku na tira yake haitembei wala haiende, lakini ni wale wajawema wanaochukulia usiku kuwa kama kipando ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiendelea akasema, hal fi dhalika qasamu lidhi hijri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, je, hapo haijakuwa viapo au yakuwa kiapo ye mwenye kuwa na akili kuzingatia. Viapo gani? Viapo yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa wakati. Tulianza na alfajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoapa kwa wakati au kwa zama ya alfajiri. Alfajiri na utukufu ama na fadhila zinapatikana katika zama hiyo ya alfajiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, je, kwa haya viapo hawe mtu mwenye akili ya kujua hizi zama hizi wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazozea pia sio za kuchukuliwa kwa mazingatio. Wa layali na ashir, katika masiku 10. Zama hayo ni zama hivyo hivyo, ni wakati hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu anaapa kwa siku katika masiku 10 za Dhulhijja. Je, haiko masiku 10 ya mwenye kuwa na akili kuyazingatia? Washafi'i wal watri hal fi dhalika qasamu lidhi hijri. Anasema je, kwa haya viapo vyote, mahal fi dhalika qasamu lidhi hijri. Na ni wangapi ndugu zangu Waislamu? Na ni wangapi hizi wakati zote, mida hizi zote za fadla zenye kuwa na utukufu ndani yake za wapitia, za tupitia au za wapitia ndugu zetu wengine, na zinampita tu yeye akiwa katika ghafla. Mwezi wa Shaaban ndani yake kuna nisfu, jambo inaitwa nisfu Shaaban. Hiyo nisfu Shaaban tunakuta more than nas, yani watu wengi badala ya kufokalize, badala ya kuangalia jambo gani nijikurubishe nayo ndani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amali gani nijikurubishe nayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii usiku wa nisfu min Shaaban. Lakini unakuta wengi wanapoteza muda wao, wanapoteza wakati wao. Kwa nini wanapoteza wakati wao? Kwa mujadala. Mjadala, jambo fulani haijuzu, yafaa, haijuzu. Unakuta mtu anapoteza muda yenye kuwa na fadhila, wakati au zama ilikuwa na fadhila kubwa, anayepoteza. Wewe ikiwa mambo ya ikhtilafu ya ulama, wewe ulishughulika na nini kwa kufaidika na ile muda? Fadhila ya nisfu min Shaaban hiyo haina khilafu ndani yake, lakini vitendo ya kutendwa ndani ya nisfu min Shaaban ndio ina khilafu ndani yake. Lakini wewe ujiulize sasa, ile nisfu min Shaaban imekupitia, umefaidika nayo nini? Je, yafai haifai, inakusaidia chochote katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? La. Na ni mambo mengi hayo yanatupitia katika maisha yetu, inawapitia masiku tukufu, kama hata siku yetu ya leo ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku tukufu. Kuna mambo iko rekomande kuifanya leo ukayafanya kesho, hutapata malipo kama ungeifanya siku ya Ijumaa. Na kila kitu na wakati wake na zama wake. Kuna kuja msikitini mapema, lakini wengi tutakuja msikitini imamu khatibu amekwisha kupanda mimbar. Wengi wanatoka nyumbani dakika mwisho, wengi wanakuja ni kuidiriki sala peke yao, wengi wanakuta hata na swala imekwisha kukimiwa swala. Sasa hizi zote tunakosa kujua hizi ni amali zinatukurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu Wa Ta'ala. Lakini hiyo yote inatupita kwa mambo ya upuuzi, mambo inatupita kwa mijadala yenye haina la yusminu wala yughni min juu. Ndio hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hal fi dhalika qasamu lidhi hijri. Kwa hizi viapo zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza. Je, hakuja kuwa mazingatio kujua kama hizo zama hizo wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazikusudia za kuchukuliwa na mazingatio? Baada ya hizi viapo zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumjuza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama kaumu zilizopita kabla yake, akataka kumjuza na kutujuza sisi nini inawapata watu wanapokuwa wabaya, na ni message au ni risala au ni habari anataka kuwafikishia hawa Makuraish, makufari Makka, kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Baada ya viapo vyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad. Baada ya viapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuzungumzia kaumu tatu. Kaumu ya kwanza ni kaumu Ad, na kaumu ya pili ni kaumu Thamud, na kaumu ya tatu ni kaumu Firaun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpigia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mifano kama haya ili wale makufari Makka, wale mushirikina na wale wote wanaokuja kupinga risala, kupinga maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wajue nini tawapata baada ya kupinga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad. Nasema je, hujui alivyowafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyowafanya Mola wako kaumu ya Ad, kaumu Ad. Huyu kaumu Ad mtume wao alikuwa ni Nabii Saleh, ni Nabii Hud alayhi salam. Nabii Hud alayhi salam ndio alitumilizwa kwa hawa kaumu Ad. Hud alayhi salam ni moja katika mitume nne walikuwa ni Waarabu. Katika mitume wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma, kulikuwa mitume nne peke yao ndio Waarabu, wengine wote walikuwa sio Waarabu. Nabii Ibrahim sio Mwarabu, Nabii Yusuf sio Mwarabu, lakini wanani hawa wa mitume Waarabu? Mitume wa Kiarabu walikuwa ni wanne peke yao. Wa kwanza ni huyu Hud alayhi salam aliyotumilizwa kwa Ad, kwa hii kaumu Ad. Na wa pili ni Nabii Saleh. Nabii Saleh alitumilizwa kwa kaumu Thamud, na wote wametajwa ndani ya Qur'an. Kwa kaumu Thamud alitumilizwa kwa hawa kaumu, kwa hawa watu wakiitwa kaumu Thamud. Na nabii wa tatu wa Kiarabu ni Nabii Shuaib alayhi salam. Nabii Shuaib alayhi salam alitumilizwa kwa Madian, kwa kaumu ya Madian. Na wa mwisho ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alitumilizwa kwa Makuraish, lakini risala yake ni risala ya kafatul alamin, yani ni risala ya umma yote, umma iliyobaki mpaka siku ya Kiyama. Alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad. Wanachuoni wanasema Qur'an pindi inapokuja alam tara, mara nyingi huwa inakuja kwa maana je, hujui, lakini tara inatokana na verbe tara, yani raa, maana yake kuona. Lakini hapa ndani ya Qur'an mara nyingi ikija alam tara, na zinakuja nyingi ndani ya Qur'an, utasikia alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, utasikia alam tara kaifa daraba Allah mathalan. Yani ziko nyingi ndani ya Qur'ani zilikuja alam tara, alam tara. Hizi zote zinakuja kwa maana ya je, hujui, zikimuelekeza khitabu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivyo kuelekeza kwa waumini au kuelekeza kwa makafiri kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano ya kwanza, anataka kuwapigia hawa wenye hawataki kuamini, wanampinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanazuia njia ya dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anataka kuwajuza vipi anawaadhibu, anawaangamiza baada ya kuwapatia onyo. Na lakini inaweza kuja swali hapa, kwa nini tunatoka ku Alfajir, Mwenyezi Mungu anaapa kwa alfajiri. Kuna mafungamano vipi kati ya alfajiri na maangamizi ya hawa kaumu hizi kaumu tatu yenye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kutupigia mfano? Tutapata kuona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mafungamano, kwa kuwa alfajiri tukipepua Qur'an au tukichunguza Qur'ani kwa mbali au kwa bidika, yani kuchunguza kwa makini, tutapata kuona Qur'an adhabu nyingi ilikuwa ikikuja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inawajia watu wakati alfajiri. Na ndio hapo ndugu zangu Waislamu, tulipozungumzia fadhila au utukufu wa wakati alfajiri, tulizungumzia Muislamu ni yule Muislamu mkamilifu mzuri mwenye mtiifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yule anaamuka alfajiri kuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwamsha na afya nzuri, anamupa afya nzuri, anarudisha shukri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma matana wa ilayhi nushur. Yani kumshukuru, kurudisha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kukupa afya nzuri, unaamuka sio mgonjwa, unaamuka huna matatizo, unaamuka na neema ya imani na neema ya amani. Hizi vitu ni za kurudisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wengine wanaamuka hiyo alfajiri kwenye adhabu, vita, wanaamuka mabomu juu ya nyumba zao, anaamuka mgonjwa, huenda hata kuamuka hakuamuka, anaendelea na njoo, anajikuta ashakuwa kwenye barzakh. Sasa hii yote inatakikana Muislamu uwe kila siku makini, ukimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapoingia kitandani kulala, muombe akuamshe salama, uidiriki swala alfajiri katika jamaa, uidiriki swala alfajiri kwa wakati wake, na sio kuswali kwa wakati alfajiri pindi unapochoka unasema nitaamuka saa 6, pindi unapochoka unasema nitaamuka 7, nikiamuka na kuoga na moja kwa moja naunganisha kwenda kazini, itakuwa hujarudisha shukrani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Adhabu ya Mwenyezi Mungu mara nyingi ilikuwa ikija wakati wa alfajiri. Ndio Mwenyezi Mungu utasikia katika sura As-Safat, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faidha nazala bisahatihim fasaa sabahul mundhirin. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia pindi anapoteremsha kuangamiza watu, mara nyingi inawatokea ni wakati wa alfajiri. Wa ina katika suratul Hud utasikia Mwenyezi Mungu anasema wa inna maw'idahum subh wa inna subha laqarib. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia alfajiri ni wakati alikuwa akiteremsha. Ndio utakuta mafungamano hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, akiwateremsha mafungamano ya kutupatia mifano za adhabu. Aliwateremshia hawa kaumu tatu, aliwateremshia adhabu na alfajiri, akaanza na kuwapa na alfajiri. Hii mafungamano alfajiri na hiyo wakati ni kuonesha kama alfajiri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adhabu zao nyingi zilikuwa zikiwateremkia hii kaumu tatu zote, ilikuwa ni wakati wa alfajiri. Katika mji wa Yemen kuna sehemu au milima inaitwa Jabal al-Ahqaf. Hii Jabal al-Ahqaf njoko kulikuwa wakiishi hawa kaumu Ad. Kaumu Ad tulisema nabii wao ni Nabii Hud alayhi salam. Na hawa watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata gisa na wasifu ndani ya Qur'an ni watu walikuwa wakubwa wakubwa sana. Inasemekana kaburi yenye iko Yemen, na hivyo hii kwa hadi kwa sasa inajulikana hiyo kaburi ni kaburi ya Nabii ala Hud alayhi salam. Ni kaburi refu. Ile kaburi yaweza kuwa zaidi ya mita 15 ama 20. Kaburi ni refu sana. Kwa kuwa hii zama ya kaumu Hud alayhi salam watu walikuwa ni watu wakubwa wakubwa, walikuwa na manguvu. Hata ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, unasikia walikuwa wakisema man ashaddu minna quwwa, walikuwa wakisema nani anatuzidi sisi nguvu. Ni kweli walikuwa na nguvu. Wa scientific hapa dernièrement wanakuja kudécouvrir hata nyumba zao, nyumba zao walikuwa wakijenga. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu aya zinafuata hapa utasikia irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasifu ile majengo manyumba walikuwa nazo, ilikuwa ni manyumba, na inasemekana kwa dunia leo hakujawahi kupatikana manyumba za fahari, manyumba kubwa kubwa kama mfano walivyokuwa walikuwa nazo kaumu Adi, kaumu ya Nabii Allah Hud alayhi salam.
Walikuwa wakijenga manyumba, ninasemekana hata wa scientific walisema katika ma satellite, ma satellite walipata kuona katika hapo hapo kaite Jabal al-Ahqaf, walipata kuona ile manyumba ziko zimekwisha mezwa na mchanga ya desert, ile manyumba ziko chini bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazifunika na mchanga desert. Wanasema hata kuna makaburi zao, baadhi ya makaburi zao zingali chini ya mchanga zajulikana, na ni makaburi refu refu sana za mita 40, mita 25, kaburi refu refu. Tunapokuja wanachuoni wa scientific wa Kiislamu wanapodécouvrir mambo kama haya, tunayapinga sana. Tunataka hadithi, aya Qur'ani na hadithi sahihi, kisha alisahihisha sijue nani na nani, ndio tuamini. Kwa nini mara nyingi tukizungumzia hata darasa zetu tunajaribu kufanya na research ya wascientific? Kwa kuwa tunajua kama generation ya leo tukazungumuza wascientific wanasema ukaenda chooni ukikaa position ya hivi, position ile ile ya sunna wanachuoni wanasema kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi kwa kuwa ni wanachuoni, hadithi yenyewe ni hadithi yenyewe ina mambo mambo ndani yake, yani haiko ya kutumiwa. Tunaposema wa scientific ndio wanasema na iko conseillé sur le plan médecine, utakuta kila mtu anaenda kuipratiquer kwa kuwa kuonesha kama sisi dunia imani yetu ni dhaifu, na tunapozungumza imani dhaifu tunafikiri ni jambo la kujifakhiri. Tukazungumza imani dhaifu kuamaanisha kama hatuna imani aslan, hatuna imani. Ndio kila siku utasikia katika dunia, katika mawaidha, katika dunia tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayyajalna min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, yenye kusikiliza mazuri na kuyafuata, sio kusikiliza wa scientific walisema ndio tuyafuate, lakini tukasikiliza yao wanachuoni walipokeza. Kuna upokezi, wanachuoni hao wana inspiration kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisin mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.